Mimi kwa jina naitwa Christian Msipi, ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa. Nimekaa nikafikiri,
Angalia pale kuna kamera ili wapate kumbukumbu nzuri.
Nimekaa nikafikiri, nikaona kwamba nirudi nyumbani. Naomba nirudishe kadi.
Uko na cheo gani?
Ni mwenyekiti wa mkoa. Uchaguzi umefanyika wiki moja ya nyuma.
Mwenyekiti wa mkoa wa ACT.
Ndio, mkoa wa Shinyanga.
Mkoa wa Shinyanga.
Ndio.
Dada kaka yangu Zitto Zuberi Kabwe. Sio mimi. Ni kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan zimemvuna mwenyekiti wako wa mkoa. Na kama utakosa gharama za uchaguzi, tuambie CCM tutakusaidia. Lakini ufahamu tu hizo ni salamu kabla 2025. CCM oye!
Majina naitwa Omari Gindu, ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Shinyanga, ambaye pia nafasi hii nimeipata baada ya uchaguzi wa tarehe 18 na tarehe 1 mwezi wa pili nimepata barua rasmi kuthibitishwa kuwa ndiye katibu wa chama cha ACT mkoa wa Shinyanga. Umeuliza kwamba aliyekuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti ndani ya chama chetu cha ACT Wazalendo siku ya tarehe 18 hiyo, na yeye tulikuwa naye katika kinyang'anyiro cha kugombea. Ni kweli tukio hilo limekuwepo, na sisi kama chama tumelipokea kwa sababu wanasema kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu ana uhuru wa kufanya maamuzi maadamu mtu asivunje sheria za nchi. Ana uhuru wa kufanya maamuzi binafsi. Na sisi kwa mujibu wa katiba yetu, ukisoma ibara ya 13, ukasoma na ibara 104 ya mpaka 105, utaona ni namna gani mtu anaweza kajiuzuru kwenye chama chetu. Anaweza akaacha wanachama. Kwa tukio la aliyekuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti, ndugu Chrisant Joseph Msipi, sisi kama chama tumelipokea kwa kawaida kabisa, kwa sababu alikuwa ni mgombea kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, ibara ya 79, ukisoma majukumu ya kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo Taifa, maana yake inapitia majina ya wenye viti na makatibu wa majimbo na mikoa. Na baada ya nyinyi kuwa mmefanya uchaguzi, wao wanathibitisha. Sasa sijui mwenzangu aligundua nini, au wanasema kila mtu ana upana wa kupata habari. Kiukweli jina lake halikurudi kwenye chama. Maanake kamati kuu imekaa tarehe 27, imekaa mpaka usiku wa saa 8 ikiwa inachakata majina yetu. Lakini tarehe 28 huyu bwana katangaza kuhamia Chama cha Mapinduzi akisema kwamba alikuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Sio kweli, hajawahi kutumikia nafasi hiyo ya mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo hata siku moja, kwamba amewahi kuingia ofisini siku moja kwamba yeye ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini katumia fursa hiyo. Wanasema kwenye siasa vitu kama hivyo vipo, wanasema political willing zinaweza zikajitokeza. Sasa sisi kama chama hatua zipo za kuchukua, kwa sababu halikurudi jina la mgombea mwenyekiti, lilirudi jina la katibu tu peke yake, kwamba chama walikuwa na mashaka huenda na mgombea mwenyewe, na ndio maana halikurudi lile jina. Chama kina utaratibu, kinarudisha kwa mujibu wa katiba yetu. Ukisoma ibara ya 58 n inatoa majukumu ya kamati ya uongozi ya mkoa. Inasema kujaza nafasi ambazo zinaonekana ziko wazi mpaka hapo mamlaka yenye nafasi hizo itakapotoa maelekezo kwamba sisi sasa tarehe 4 Jumapili tutazijaza hizi nafasi.
Tutazijaza hizi nafasi. Sio moja tu, ziko nyingi. Kuna nafasi mpaka za kwenye ngome, kuna baadhi ya nafasi ziko wazi ambazo watu hawakupata sifa ndani ya chama. Kwa hiyo tutazijaza kwa muda, wakati huo tunasubiri mamlaka yenye maamuzi na nafasi hizi mbili, ya maana ya mwenyekiti, mpaka hapo watakapotuambia lini wanafanya uchaguzi. Na kwa mujibu wa kamati kuu, sio Shinyanga tu, nimeona mikoa mingi, kwa mfano mkoa wa Geita, nimeona Dodoma, Shinyanga hapa nimeona, sione tu mwenyekiti Msipi anasema kwamba alikuwa mwenyekiti Msipi, lakini kuna katibu wa jimbo la Kishapu, pia jina lake halikurudi. Kwa hiyo hii sio issue kwenye chama chetu. So ni kwamba huu ndio utaratibu wa chama chetu. Watu wanashindwa kufahamu, wanataka kufananisha hizi katiba. Katiba ya ACT haiwezi kuwa sawa na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Katiba yetu ya ACT sisi iko imesheheni kila aina ya vikwazo, mitikisiko ambayo itakajitokeza kwenye chama na inatatulika vizuri. Sasa tunasubiri, mimi Jumapili tarehe 4 nitaitisha hicho kikao cha kamati ya uongozi ya mkoa na wajumbe wake ni wale 15. Basi tutaona, kwa sababu chama sasa hivi kina mambo mengi na wamesema kwamba kwa kuwa hawajateuliwa hawa, wao bado wanaendelea na, kwa mfano secretariat inakaa kesho kutwa tu hapa tarehe 12, ambao sisi kama wajumbe tunahitaji kwenda. Mimi ni mjumbe wa secretariat nani wa halmashauri kuu, no secretary, halmashauri kuu, secretariat imeshakaa, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa tarehe 10, 12 natakiwa niende Dar es Salaam kwa ajili ya kuenda kuandaa ajenda za mkutano mkuu, lakini pia kuna chaguzi ndogo ndogo zinaendelea ndani ya chama. Leo kuna chaguzi tumehamia taifa, zinakwenda chaguzi ngome, vijana, wakina mama, alafu uchaguzi wa chama ambao utakuwa tarehe 5 na tarehe 6. Kwa hiyo chama kimeweka pending haya magepo ambayo yamejitokeza katika kipindi hichi. Kwa hiyo tumalize uchaguzi kwanza wa taifa, alafu tutarudi sasa, kamati kuu itakaa wakati nafanya tathmini, basi itatoa mwongozo kwamba sasa sisi tunaitishiwa uchaguzi lini ili tuweze kufanya uchaguzi wa mwenyekiti sahihi. Kwa hiyo ili kwenye chama sio issue kwa sisi, kwa wenye kujua chama na ambao hawajui tunawafundisha wasome katiba yetu ya chama cha ACT Wazalendo. Wakisoma ibara ya 116 wanaona ni jinsi gani ambavyo chama kina fursa ya kumpa mwanachama wake. Ukisoma ibara ya 13, ukisoma ibara ya 104, ukisoma ibara ya 54 kwenye chama inatupa mamlaka. Kwa hiyo watu wasome hizi ibara ili waondoke kwenye hili kundi ambalo wamejivisha. Wanadhani kusimama kwenye jukwaa na kusema mimi nilikuwa fulani, mimi nilikuwa fulani, awaonyeshe. Mimi leo ukiniuliza ni katibu na kuonyesha CV kwamba nilitangazwa kuwa katibu na nina barua, na baada ya barua kuna kitambulisho. Sasa hivi vitu huyu ili aonekane kama alikuwa ni mwenyekiti, basi hivi vitu anapaswa waonyeshe nyinyi wanahabari, msibebe kila jambo mkaona kwamba ni issue na kulitangaza kadiri lilivyokuja. Lazima kuna vitu mnatakiwa mnasema mna balance story. Sasa story hii ya kwangu na ile iliyotokea Makonda kwenye jukwaa lake, hebu muibalance, mtengeneze zile evidence ili muweze kuwashibisha wananchi. Tusiwe ni watu wa kuwapa propaganda za kila wakati wananchi, kwamba kwa sababu ni wanasiasa basi tutumie siasa hii kuwa ni propaganda. Siasa ni maisha. Watu tunatakiwa tusimame tuwaeleze hali halisi ya mfumo wa maisha yetu unaendaje. Tusiishie tu propaganda hazitujengi sana. Mara nyingi chama hakijampeleka, kwanza ijulikane hivyo, chama hakijampeleka. Kwanza unaposema chama ni taasisi, taasisi ina namna nyingi za kupata habari za mwanachama. Kwa hiyo inaweza imepitia vyanzo vyake vya kupata habari kujua anawafaa au hawafai. Ndio maana hawakuweza kufanya uteuzi. Kamati kuu ina watu zaidi ya 30, kama watu 36 hivi. Hao watu wote huwa wanachakata, wana vyanzo vyao. Kwa hiyo kuna kamati ya amani ya chama ambayo huwa inashuka, kuna usalama wa chama, kuna vitu ambavyo vinateremka vingi sana wakati mnafanya chaguzi zenu na mnamaliza. Hapa kwa mfano unaona sisi wakati tunafanya uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu anaitwa Maharagande, Mbarara Maharagande. Lakini mgeni rasmi alikuwa ni naibu makamu mwenyekiti wa chama, Mama Doris Tem. Lakini pia alikuwepo na mwenyekiti Ngome ya Wazee Taifa.
Lakini pia palikuwepo na watu wa kada na idara tofauti tofauti ndani ya chama katika nchi nzima wamesambaa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hivi vitu vinafanyika kwa utaratibu ulio sawa sawa. Sasa kwa kuwa wengine hawakupata jukwaa la CCM au la chama kingine kuzungumza, basi isiwe issue. Chama chetu kina utaratibu na kimepitia kanuni na taratibu zake zikajiridhisha. Kwa mfano, kwa nini hawaulizi katibu wa Kishapu? Kwa nini hawaulizi mwenyekiti wa Dodoma? Kwa nini hawaulizi katibu wa Geita? Kwa nini hawaulizi Mwanza kwenye majimbo ambao tayari hawakuteuliwa? Hivi vitu kwenye chama sisi tumeshavizoea, kwa sababu ndio wenye chama, lazima tuzungumzie chama. Wao wanazungumza, wanataka kuzungumza habari ya chama kingine wakifananishe na uovu wa chama chao au mapungufu ya katiba ya chama chao. Sisi hatuko hivyo. Sisi kazi yetu tunataka tuwasemee wananchi, tuhakikishe tunatoka mahali tulipo sasa kuelekea eneo jingine. Mimi nafikiri wanasema kosa moja haliwezi kumhukumu mtu moja kwa moja. Yeye alikosea. Alikosea na sijui alikuwa anatafuta kitu gani, na kwa sababu jukwaa alilolitumia lilikuwa ni jukwaa la Chama cha Mapinduzi, ambalo jukwaa limekuwa na utaratibu huu sio geni kwanza kwenye Chama cha Mapinduzi, kuwashawishi watu, kuwatisha na kuwaambia, na inawezekana pia walimtisha kumlazimisha aseme yale ambayo ameyasema, kwa sababu wanatafuta, wanasema nini, kiki za kisiasa. Sasa mimi Msipi siwezi kumzungumzia sana of course. Kwanza kwenye siasa Msipi tukijadili kumzungumza kwa sisi wazoefu na wakongwe wa siasa, kama utakuwa kama vile unampandisha mtu ambaye siasa bado haijui. Sasa yeye siasa haijui, na nipende tu nimuombe tu aendelee kuwa mtulivu, na pia awe mstahimilivu katika kipindi hichi ambacho kinapita, kwa sababu ni kipindi cha mpito na ni wakati sasa wa kutafakari kile alichokiamua na alichokifanya kiko sawa. Kuwa CCM au kuwa chama kingine kwa mujibu wa katiba iko sawa sawa, na sisi kwenye katiba yetu tumetoa fursa mtu kujiuzuru, mtu kuacha chama, mtu kufukuzwa, ni fursa ambazo zipo kwenye katiba. Kwa hiyo ili sisi kwetu sio issue. Bahati nzuri niseme tu kwanza ametusaidia. Wanasema kwamba kuanza kumsafisha mtu wakati mnafanya siasa itawapotezeni muda wa kufanya siasa ili kuwafikia wananchi kwa wakati. Asante.